Ukafanya ufuska, umaasia, pia unakwenda motoni. Umeona palipokuwa pazito hapo? Sasa nataka tujitathmini sisi tuliokuwa darasani hapa, sisi wewe yani na mimi, katika haya makundi matatu tuko wapi? Fasik, kafir ni mtu ambaye alosema mimi simwamini Allah na mtume wake, huyu anaitwa nani? Kafir, amemkufuru Allah na mtume wake. Munafiqun ni mtu ambaye alodhihirisha Uislamu akaficha nini? Ukafiri, huyu anaitwa munafiqun, yani nafaka, amefanya unafiki, ameficha kitu. Lakini kisha kuna fasiqun. Fasiqun ni Allah kaziweka amri zake, usali sala tano, we ukawa husali. Ulaika humul fasiqun, hao ndo wanaitwa nani? Mafasiq. Lakini kisha kuna sifa nyingine, kuna mu'minun. Mu'min ni yule ambaye atakayezifuata, atatabik sheria alizofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zilizokuja ndani ya Qur'ani, huyu anaitwa mu'min. Ndio maana Allah hajasema wamefaulu Waislamu, alisema nini? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sifa ngapi? Wamefaulu nani? Hufaulu mpaka uwe na sifa ya nani? Sisi ndo tunatakiwa tukija msikitini ndo tunazitafuta sifa ya umuumini. Unatafuta wapi? Msikitini. Ushahidi wa aya, walladhina hum fi salatihim khashi'un, katika swala yako pale panatakikana papatikane unyenyekevu. Sijui tumeelewana. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun, na kila kitu cha Manchester, cha Real Madrid, cha mpaka mwisho, unatakiwa hivi vitu ujiweke navyo pembeni. Utoe mapenzi ya kuyapenda mpira, kumpenda Mayele, sijui kumpenda nani, uweke mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uweke mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walomwamini Allah mapenzi yao makubwa yako kwa Allah. Allah kwanza kuliko mtoto na mke. Allah kwanza. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, msishughulishwe na mali zenu na watoto wenu na wake zenu katika dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa itai zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubi wal absar. Rijalun ni wanaume. Hapa wanaume si hata wanawake walikuwa wana sifa waliosimama kwa tashbihi hii wanahesabiwa wanaume, haisabiwi kile kiungo. Rijalun, wanaume ambao la tulhihim tijara, haiwashughulishi wao biashara. Anafunga duka lake wakati wa swala, wakati wa Ramadhani anahifadhi macho yake, na siku za kawaida hasemi uongo. Rijalun la tulhihim tijara wala bai'un an dhikrillah, dhikri ya Allah iko mbele. Wa idha ra'au tijaratan, sijui tumeelewana. Hizi ndo sifa ambazo tunazotakiwa sisi tuziingize katika, tuache dini ya mazoea, tuache usanii katika Uislamu. Unaambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima. Kwa nini inapita siku nzima unakosa kuswali swala ya jamaa? Manake wewe swala yako ni reject. Kama huswali swala ya jamaa, manake wewe swala yako ni reject. Nini reject? Swala yako feki. Ushahidi wa ayo, Allah kasema inna salata kanat ala almu'minin. Isma wasma'ni, nisikilize, aid aqlaka ala rasik. Allah amesema inna salata kanat ala almu'minin kitaban, wakati maalum. Mtume kana yusaidu ala ahli, alikuwa akimsaidia mkewe, watoto wake, lakini wanasimulia wake zake, inapokimiwa swala anasimama kaannana la yaarifuna, utafikiri hatujui. Hicho ndo kipimo chetu. Tumsalieni Mtume Muhammad.
Haya ndo mafundisho tunatakiwa tufundishane. Hii swala tukitoka hapa tuwe wapole kwa watu nje. Tukitoka hapa tuwe na huruma kwa binadamu. Tuwe na huruma walokuwa hawana imani ya la ilaha illallah. Vipi wataokoka na moto wa Jahannam? Hapa ndio swala itakapotupa natija. Mtume haya yote aliyafikiria, jamaa wakamwekea block. Tuna dakika zetu 8 tumalize. Wakakubaliana la yubi'uhum, wasiwauzie, wala yadkhulu buyutahum hatta yusallimu rasulillah lilqatli. Wakasema mtoke katika sehemu yetu, ila mkitaka tukusaidieni tuleteni Muhammadi tumuue. Alla yuqbalu min bani Hashim sulhan abadan, kama hamjafanya kitendo hicho. Huyu jamaa anataka kutengeza ulimwengu bwana, msisikie bwana. Ustaarabu uko kwenye Uislamu. Ustaarabu uko kwenye nini? Uislamu. Ukienda haja unatakiwa ujisafishe kwa nini? Kwa maji, sio tishu. Sio tishu bwana, maji. Ustaarabu kwenye Uislamu. Ukilala na mwanamke unatakiwa oge nini? Janaba. Unapozaliwa mtoto unatakiwa afanywe nini? Wa kiume atahiriwe, aikwe safi, afanywe tohara. Naambia kuna ustaarabu zaidi ya Uislamu. Waambieni watu nje Uislamu mzuri. Uislamu maana yake mtu akikutukana usimrudishie matusi, huo ndio Uislamu. Sijui tumeelewana eh? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, yani watu wapuuzi wapumbavu pumbavu majahili wakikwambia shenge maneno mabaya, mwambie shukran bwana, kwani utakatika sikio wewe? Bali ukinyamaza kimya utaandikiwa thawabu. Kuna ustaarabu zaidi ya huu? Leo sisi tumeonesha ustaarabu. Uislamu aina gani? Uislamu hakuna watu wanaonekana wakorofi kama Waislamu. Muislamu ili uwe Muislamu mzuri, usicheke na watu, usisalimie watu, kila mmoja umtie motoni. Watu watasema mashallah, huyu ndo Muislamu. Ule sio Uislamu, ule ni Uislamu. Maana kuna Uislamu na Uislamu. Uislamu wale na Uislamu kule. Uislamu ni dini ya mapenzi, dini ya huruma, dini ya kusaidiana, dini ya kukosoana, si mbele za watu, bali kukoseana kwa siri kabisa. Huu ndo nini? Kisha mtu kumwita kwa upole, si kutukanana wala kupigana. Huu ndo unaitwa Uislamu. Na ukifanya hivi ndio utapata matendo kama ya Mtume. Watu wamemtafuta Mtume sana lakini hawakumpata. Na sisi jamani, tuchukueni tabia hizi. Sio ukibonyezwa na wewe unabonyeka. Hapana, ifikie hatua watu waseme hili jini hatari sikii tunaloviambia. Yaani watu pale sehemu ambayo wanataraji ulie, wewe ndio unacheka. Sijui tumefahamiana. Tumalize dakika 5. Walivyoona hayo, fa amarahum Abu Talib an yadkhulu shab. Abu Talib akamwambia basi sote tushukeni katika jangwa. Hapa panasikitisha sana. Naomba mnisikilize kwa roho. Yani napokusudia kwa roho, yani usikilize kwa umakini hatua anazopitia Mtume. Wewe mtu wa hapa useme la ilaha illallah, usiingie kwenye moto. Wewe Mtume alikuwa na huzuni juu yako. Mtume anaonekana kaeka mkono wake kwenye shavu lake. Sahaba anamwambia ya Rasulullah, peke yake Mtume usiku mzima katika Baqi'ul Gharq. Mtume anamwambia ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona tunakuona huna raha, huna huzuni, hushibi? Madha faqat, nini umekosa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qalbi ishtaqa qalbi ila hababi, moyo wangu umewatamani wapenzi wangu. Maneno hayo Mtume anawaambia maswahaba ambao alopambana nao katika dini. Ashabi, sahaba akamuuliza awalasna ahbabak ya Rasulullah, sisi si wapenzi wako? Mtume akamwambia antum ashabi, nyinyi ni masahaba, mmesuhubiana tu kuleta Uislamu na mimi. Ahbabi gadmayatuna min ba'di, wapenzi wangu haswa ni wale watakaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini hawajaniona. Kumwamini mtu hujamwona sio jambo rahisi. Hebu niambieni, na sisi tunamwambia ya Rasulullah, sisi ndo jina min ba'dik, tumekuja baada yako, amanna bika walam narak, tumekuamini na hatujakuona. Sisi ndo tumepata daraja hiyo. Tusipoteze daraja hii, tusikubali sisi tuko Waislamu na wasoko Waislamu walinganieni, wafahamisheni uzuri wa Uislamu. Wasosali tusiridhike sisi tuna swala. Wasosali waambie ukisali moyo wako unatulia. Atakwambia ushahidi wa madalilu ala dhalika, mwambie ala bidhikrillah Tatma'innul qulub, dhikri ya Allah, moyo unatulia. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Mwambie mtu sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kisha wewe unaitamka la ilaha illa Allah, ikishakupa athar, bila shaka na ule wanaosikia ataathirika na la ilaha illa Allah. Tunamwomba Allah tujalie tuathirike na la ilaha illa Allah. Wakaingia katika Shi'b ya Abi Talib, lakini haya yatakuwa mazungumzo yangu ya kesho baada ya kugundua. Ila nataka kutoa tanabah moja. Wazee wangu, vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, hii dini Uislamu huu, sisi tuna neema kubwa katika mji huu. Bado watu wengi hawajasilimu, na kuombeni kila mmoja afikirie vipi atasilimisha watu waje katika Uislamu. Hiyo ndo kampeni, na kuombeni kulingania, onyesheni tabia za Uislamu kwa watu wasio kwa Waislamu, wapende Uislamu na kuombeni. Hivyo ndo Mtume alivyotangaza kwa masahaba, tuonyeshe tabia zetu kwa wasosali, waone raha ya swala. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikaa msikitini, akaja mtu mmoja akamshika katika ukosi wake, inaitwa Thalabibi Thaubi. Yule mtu alikuwa anatoka katika kabila ya Kiyahudi, akamtikisa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, akamtikisa kwa nguvu. Alivyomtikisa mbele ya masahaba, kisha nyuma huko kuna wanawake wanaona, pana wake za Mtume, pana watoto zake, pana jamaa zake. Yule jamaa akamwambia, wewe ni mjinga sana, na huku kamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe babako na mama yako na kabila yenu nzima mna tabia, mkikopa hamurudishi. Maneno hayo anaambia nani? Sallallahu alaihi wasallam. Na kuomba wewe chukua hii picha theory, lau haya maneno ukaambiwa Faridi na kichwa chake kile, angefanya nini? Au angeambiwa huyu bwana Haji, maneno hayo angefanya? Angeonyesha misuli, pana mkewe, pana watoto wake. Masahaba walistuka wakasimama. Mwalimu wa umma anafundisha hasira hasara. Sijui tumeelewana? Hasira hazijengi, bali hasira zinazidi kubomoa. Masahaba wakainuka kwa hasira, wanataka kumpiga Mtume, akamwambia la la la, mahalan mahalan, mwacheni amalize maneno yake. Kisha sahaba wakaona yule bwana anateremsha matusi makubwa, Mtume anatabasamu. Kisha Mtume akamwambia msimpige, mfundisheni jinsi ya kudai deni. Deni sio mtu kutukaniwa familia yake, na mimi mnifundishe jinsi ya kulipa madeni ya watu. Kumbe Mtume anadaiwa kweli bwana. Angalia, kawa mpole yule Mkristo, yule Yahudi kashangaa, ala, baada nipigwe. Mtume akamwambia njoo nyumbani kwangu. Akaenda kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapewa pesa. Kisha Mtume akamwambia na hii na kuzidishia ya kunitukania babangu na mamangu. Jamaa akatahayari, akamwambia sijawahi kuona mtu mwema kama wewe Muhammad ibn. Mtume akamwambia au usinisifu hapa peke yangu na nidanganya mara mbili. Pale pale uliponitukana mbele za watu ukaseme haswa sijawahi kuona mtu mwema kama bwana Mtume. Yule bwana akatoka mbele ya masahaba. Alipofika mbele ya masahaba anataka kusema yale maneno, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mtume anatoka na nyinyi, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin, anapupa na Waislamu, tena arraufur rahim, tena ni mpole na una huruma. Anasema nilivyosoma aya hizi, Yahudi anasema sifa zote nikaziona unazo, lakini sifa ya kuzuia hasira unapotukanwa na unapovunjwa heshima sikuona, nikaona nije kukufanyia kasidi mbele za watu, ndo nimesilimu. Akhlaki ya Mtume Muhammad. Ndio maana nasomea na sira ya Mtume. Tusisubiri kile kipindi, tusijui tumeelewana. Huu ndio muda wa kuelezea vijana Mtume alikuwaje. Tukifanya hayo utaona hata mke nyumbani ya kutukane pubavu shetani, hata umemnunulia vitenge unamwangalia kisha unatikisa mkia kama Kipaka hivi unaondoka, unasema ah, kawaida yao. Utaishi na mwanamke miaka mirefu kama Mtume alivyokuwa akiishi na wake zake. Tumsomeni Mtume, tusomeni Qur'ani. Haya ndiyo mambo yetu, na inshallah na kuombeni tudumuni katika darasa. Darasa ukidumu, nafsi yako kidogo dogo tu inatengenezeka. Unajua sote tumezaliwa na tabia za ajabu, sijui tumeelewana, lakini tabia kila muda unaanza kukompea, unajifananiza nazo kidogo, sijui tumefahamiana. Pengine kama mzito kuwaita watu katika swala, utazoea, utasema Muhammad mbona kila siku anatuambia, mwisho itaingia, utapenda. Mwisho mtu alikuwa sio Muislamu, utaambia ndugu yangu, naonaje Uislamu kidogo na nini, automatically itakuwa ndio tabia yako. Na Mungu atujalie tufanane na Mtume. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lamu ahkam, Allah ndio mjuzi na ndio mwenye hikma. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.